Tunagombanishwa mno, watu wanapoteza muda hata wa kutafakari kila jambo kwamba hili limetokeaje. Unakaa hivi unasikia sister katekwa, unakaa hivi si padri katekwa, unakaa hivi. Nimeona mwingine jana tena nimeona pale, nimeona mtandaoni pale eti katekwa. Unaangalia mtu kaumizwa ana pingu. Hizi ni ajenda maalum. Hii ni michezo. Hii ni michezo. Na hii michezo haijaanza jana. Hii ni michezo haijaanza jana. Watanzania tuamke. Hizi ni ajenda za watu wenye akili wanaolitafuta taifa letu. Ni ajenda za watu wenye akili. Hii sio mpuzi mpuzi tu hivi. Na mimi nitawapa mifano michache ya kuwatafakarisha tu ili mtafakari. Na bahati nzuri nimeshakuwa wizara mbalimbali, naijua hii michezo. Kuna mwaka ikatokea kila siku anauawa mwenyekiti wa kijiji Kibiti kule, anakutwa shambani, wanaua, hawachukui hata jembe. Walimuua kwa ajili ya nini? Hivi tumewahi kujiuliza walikuwa wanaua ili iweje? Baada ya hapo wameuawa watu wengi. Haijawahi kuwa story kwa sababu wenye viti wengi wale walikuwa viongozi wa CCM. Haijawahi kuonekana ni serikali. Wenye viti wa serikali ya kijiji. Kilichotafutwa ni nini? Vyombo vya ulinzi na usalama vikasimama imara. Haikuwa kazi nyepesi kukomesha njama hiyo. Likatoka hilo, ukaja mwaka tunasikia mabomu yamerushwa kanisani. Meenda Arusha pale, bomu limerushwa kanisani. Walitaka kuchukua nini kanisani? Bomu la moto, walitaka kuchukua nini? Hatujiulizagi, na kwa sababu mambo ya usalama pia huwezi ukaweka wazi kila kitu. Hatujiulizi walitaka kuchukua nini bomu. Bomu linarushwa kanisani. Imekaakaa sijui haijaenda, sijui imekuwaje, shehe kamwagiwa tindikali. Imekaakaa sijui hatujaenda, hatujakaa, askofu kamwagiwa tindikali. Hatujiulizi wanatafuta nini pale. Kuna mwaka kukawa na heka heka za siasa kubwa sana. Bomu limerushwa kwenye mkutano wa hadhara la moto. Hatukujiuliza walikuwa wanatafuta nini kwenye mkutano wa hadhara, mkutano wa hadhara wa chama cha siasa. Wanatafuta nini? Hapo wanapima kwa sasa hivi ni wapi tukirusha itaonekana moja kwa moja ni hiki. Ikarushwa. Hatujiulizi. Limerushwa bomu kanisani katika mwaka ambapo watajua itaonekana tu. Itaonekana hapa pana mzozo wa kidini. Wanatutafutia mzozo wa kidini. Wamerusha kwenye mkutano wa hadhara wakitaka kutupeleka kwenye mzozo wa mambo ya kisiasa ya kiitikadi. Imekuja hapo serikali ya awamu ya tano, kiongozi wa siasa akashambuliwa. Nini? Ndio walikuwa wanakosoa sana. Nini? Wanajua tukishambulia hivi itaonekana tu ni serikali. Leo tena wakatupeleka kwenye hatua ya kuonesha watu wachukiane. Watu wanaingia na mabomu ndani ya nchi yetu. Anakamatwa anasema eti kuna insecurity. Nimeamua niende na mabomu kujilinda. Ni nchi gani watu wanaendaga na silaha kwenda kujilinda kwenye nchi isiyo yako?
Wakiwa na target nini? Walijua tarehe 9 ya Disemba kutakuwepo na mikusanyiko, wanajiandaa, wanaingia na mabomu. Watanzania, kuweni macho. Hizi njama hizi ni njama zinazolenga kutugawa. Wanatekeleza jambo na wanaweka alama chungu zima kuwatengenezea hasira watu wachukiane. Nielekeze vyombo vya ulinzi na usalama, kuweni macho na njama za aina hii, shughulikeni na wahuni wa aina hiyo, kuweni macho, kuweni macho. Mliweza lile la Kibiti, mliweza lile la Amboni, mambo mengi mmeweza. Na najua hata ya sasa, ndio maana yule aliyekuwa anaingia na mabomu mlimpata mpakani pale. Njama. Ndio, kuweni macho kuhakikisha michezo ya aina hiyo, lakini kuweni macho kuhakikisha usalama wa raia wetu. Niliona niyaseme haya ndugu zangu wa Tanzania kwa sababu mimi naijua, nimesoma sana haya mambo ya michezo hii ya kuyagawa mataifa, hasa hasa yanayoendelea na hasa hasa yanapogundua rasilimali. Hivi tunavyoongea sasa hivi, Tanzania ni nchi ya 9 duniani kwa kuwa na madini mengi ya uranium, critical minerals. Ni namba 9 dunia nzima na ni ya kwanza kwa Afrika. Hivyo hivyo kwa gesi. Na hivi siku sio nyingi mradi ule unaenda kuanza kutema, unaanza kufanya kazi. Ni miongoni mwa nchi 6 duniani nishati hiyo ya gesi. Madini ya chuma, makaa ya mawe, achilia mbali maeneo mengine. Na yeyote anaye yatamani kwa nia mbaya anajua rasilimali ya Tanzania huwezi kuigusa kama Watanzania wameungana. Pakuanzia kugusa, wagawanye kwanza. Wagawanye kwanza. Wakiwaza kuhusu kugawanya kikabila, wanakuta Tanzania ilishachanganyikana mno. Ni ngumu kudhani hawa unaweza ukawagawa kikabila. Kwa wanabakiza maeneo mawili: siasa, dini. Siasa, dini. Ndio hizo chokochoko sasa utaanza kuziona hapo, unaanza kuziona hata walio Wakristo wote. Wakristo manake ni wote ninyi, you belong to Christ. Wakristo manake ninyi ni Wakristo. Kristo yuko mmoja tu. Watawawekea vipengele vipengele sasa hivi. Wanaangalia dini. Wakijua hapa tunaweza kuwapata. Tuongize, nimemsikia mama akisema hakuna, nakushukuru sana. Lazima tushitukie hiyo michezo. Ndio. Lazima tushtukie hiyo michezo. Wakienda kwa Waislamu na kwenyewe wanawatafutia engo hizo hizo. Wanatafuta na kwenyewe. Lakini mimi niwaambieni Watanzania tuwe macho na tusimame imara. Mungu ametupa nchi nzuri. Ukifika mwezi mtukufu wote tunavaa kanzu. Tena na ndugu zetu wema sana, siku zingine wanakutanguliza kufuturu kabla hata wao waliokuwa wamefunga. Mpaka siku nyingine nikaanza kumwambia mke wangu, kwa nini haupikagi ndizi kama zile za kule kwenye futari? Ndio. Na mwanangu siku moja akaalikwa, akaniambia, baba, nilialikwa kwenye futari nikakuta nyama. Sasa unajua Wanyiramba na nyama.
Akasema nilipakua kisawasawa. Ikifika Krismasi watoto wote wanaomba nguo mpya kwa ajili ya Krismasi. Hiyo ndo nchi yetu ambayo Mungu ametupa, hiyo ndo nchi yetu ambayo baba wa taifa ametuachia. Hata ninyi mliokaa hapo, hakuna mmoja amemuuliza jirani yake wewe kabila gani? Hiyo ndo nchi Mungu ametupatia, hiyo ndo nchi baba wa taifa ametuachia. Ndio. Nikiwa waziri wa mambo ya ndani, nikazunguka mikoa mingi, nazunguka mikoa mingi. Siku niko Singida, naongea kinyumbani, siku niko Singida nikamsikia mlinzi wangu anaongea kinyumbani. Miaka imeshapita miwili, namuuliza, kumbe na wewe huwa wa Singida? Hiyo ndo nchi Mungu ametupatia, ndo nchi baba wa taifa alitupatia. Tukatae vibaraka wanaotumika kutaka kuligawa taifa hili. Na wengine wakiona maneno yamerushwa kwa rais wanadhani, wengine wakiona maneno yamerushwa kwa rais wanadhani anarushiwa rais. Tuulizeni sisi wafugaji, akija simba au chui kukutishia, analenga wale kondoo unaowachunga. Ndio, lazima tusimame imara na tukatae tabia hizi za vibaraka vibaraka wanaotaka kuligawa taifa letu.